Assalamu alaikum. Awali ya yote, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili muhimu la kihistoria katika nchi yetu la ufunguzi wa maduka kwenye jengo jipya la Terminal 3 na kuzindua rasmi shughuli za kampuni ya Dnata katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nimefarijika sana kupata fursa hii, nasema asanteni sana. Kadhalika, nawapongeza waandaaji wa shughuli hii kwa maana ya Wizara, Dnata, Emirates Leisure, Segap na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa maandalizi mazuri yaliyoifanya shughuli yetu kufana sana. Kadhalika, nawashukuru washiriki wote kwa mahudhurio yenu mazuri ya kujumuika katika hafla hii muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu inayoendana na dhamira ya serikali ya kuimarisha usafiri wa anga hapa Zanzibar. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, pamoja na jitihada zilizochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za awamu tofauti za uwekezaji mkubwa uliofanyika katika kiwanja hiki cha kimataifa cha Abeid Amani Karume, utoaji wa huduma ulikuwa bado unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo usimamizi hafifu wa utoaji huduma, ukosefu wa taaluma na ubunifu, pamoja na kukosekana kwa vifaa vya kisasa vya utoaji wa huduma za mizigo na abiria. Hali hii ilikuwa inaleta usumbufu mkubwa kwa wageni na wenyeji waliokuwa wakitumia uwanja huu na kusababisha kuwepo kwa upotevu mkubwa wa mapato ya serikali. Kutokana na hali hii, serikali iliamua kufanya mazungumzo na kampuni za kimataifa za Dnata, Emirates Leisure na Segap kwa lengo la kushirikiana kuweka huduma bora zitakazoendana na viwango vya kimataifa. Kampuni ya Dnata inatoa huduma za ndege, yani ground handling service, na kuendesha ukumbi wa abiria wa daraja la biashara Marhaba Lounge. Kampuni ya Emirates Leisure inatoa huduma za uendeshaji wa mikahawa, yani restaurants, na Segap Aegis ya Ufaransa inatoa huduma ya msaada wa kiufundi wa uendeshaji na usimamizi wa uwanja wa ndege. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, uamuzi wa serikali wa kushirikiana na makampuni haya yenye hadhi duniani, utaalamu na uzoefu mkubwa wa uendeshaji na utoaji wa huduma katika viwanja vya ndege mbalimbali duniani umesaidia sana kuboresha huduma zetu katika uwanja wetu huu na kuuweka katika hadhi ya juu ya viwango vya kimataifa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa makampuni yote haya kwa kipindi kifupi kuweza kuimarisha huduma za uwanja wa ndege katika jengo la abiria la Terminal 3. Nawapongeza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na wadau wote wa uwanja huu kwa kuweza kutoa ushirikiano mzuri kwa kampuni hizi. Hivi sasa tunajivunia mafanikio makubwa tuliyoyapata katika uimarishaji wa huduma za kiwanja chetu cha kimataifa cha Abeid Amani Karume, ikiwemo ongezeko la safari za moja kwa moja, yani direct flights, za mashirika mbalimbali ya ndege za kimataifa. Takriban hivi sasa mashirika ya ndege yapatayo 34 yanafanya safari zake kuja Zanzibar kwa kutumia kiwanja hiki. Aidha, hivi sasa Zanzibar tunashuhudia ongezeko kubwa la watalii na abiria wengine kuja hapa kwa kutumia usafiri wa anga na kupitia katika jengo letu la Terminal 3. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, katika mwaka wa fedha wa 2022 idadi ya abiria imefikia milioni 1.8 ikilinganishwa na milioni 1.3 kwa mwaka wa 2021, sawa na ongezeko la asilimia 38. Hili ni ongezeko kubwa kuwahi kutokea. Ongezeko la safari za ndege na abiria limepelekea kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato kwa mamlaka. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2022/23, yani Julai hadi Septemba, tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 6.7. Makusanyo yaliongezeka katika robo ya pili, yani Oktoba hadi Disemba, kufikia bilioni 8.1. Hili ni ongezeko kubwa sana ukilinganisha na makusanyo ya robo ya pili ya mwaka 2019 kabla ya tatizo la Uviko ambapo tulikusanya bilioni 2.5 tu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nafarijika sana kusikia kwamba mnamo mwezi Julai mwaka uliopita wa 2022 uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege umejiunga rasmi na kuwa mwanachama wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege, yani Airport Council International. Kujiunga kwetu na chombo hiki kutakiwezesha kiwanja chetu kupimwa ubora wa utoaji huduma zake na kulinganishwa na viwanja vingine vya ndani ya Afrika. Aidha, nimearifiwa kwamba kupitia uwekezaji uliofanywa na kampuni hizi tatu, vijana wetu zaidi ya 600 wameweza kupata ajira na kwa maslahi yanayoridhisha. Vile vile ni jambo jema kusikia kwamba vijana wetu wapatao 400 wa Kizanzibari ambao wanatoa huduma mbalimbali katika uwanja wa ndege huu wamepatiwa mafunzo kupitia kampuni ya Dnata kuhusiana na utoaji wa huduma bora ikiwemo mafunzo ya huduma kwa wateja, yani customer care. Kwa hakika huu ni mwanzo mzuri wa kufikia azma yetu ya kukifanya kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kuwa ni kiwanja bora katika bara la Afrika kwa kutoa huduma zinazoendana na viwango vya kimataifa. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, serikali inaelewa umuhimu wa viwanja vya ndege katika kukuza uchumi na kuleta ustawi wa wananchi. Hivyo tutaendelea kuimarisha miundombinu ya viwanja vyetu vya ndege ikiwemo kiwanja hiki cha kimataifa cha Abeid Amani Karume, kiwanja cha ndege cha Pemba na kiwanja cha ndege cha Nungwi. Hivi sasa tayari tunakamilisha upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la abiria la 4, yani Terminal 4 katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, na hivi karibuni serikali imeingia mkataba na kampuni ya Propav kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja chetu cha ndege cha Pemba. Matarajio yetu ni kukiwezesha kiwanja cha ndege cha Pemba nacho kiweze kutumika kwa ndege za kimataifa na hivyo kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi kama tulivyoahidi. Ni mategemeo yetu kuwa ujenzi wa kiwanja hicho utaanza hivi karibuni. Serikali ina nia ya dhati ya kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa viwanja vyetu vya ndege pamoja na kutoa huduma bora za abiria na mizigo kwa viwango vya kimataifa, jambo ambalo limeanza kuchukuliwa hatua na manufaa yake yameanza kuonekana. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu za dhati kwa wizara, mamlaka ya viwanja vya ndege, makampuni ya Dnata, Emirates Leisure na Segap na wadau wote wa sekta ya anga kwa ushirikiano wao katika kuimarisha huduma zinazotolewa katika kiwanja hiki cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Ni imani yangu kwamba mtaendeleza jitihada hizi ili tuweze kufikia viwango vinavyotarajiwa. Hapa napenda kutoa agizo maalum kwa taasisi zote zinazofanya kazi katika uwanja huu wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kama tulivyoona kwa upande wa huduma hizi nyingine ambazo zinatolewa na wenzetu hawa tulioingia nao mkataba, upande wetu sisi kama serikali hatuna budi na sisi kuendana na viwango hivi ambavyo tunaviona hapa. Na hapa nawaagiza idara ya uhamiaji, bado tuna kazi ya kufanya kupunguza muda ya wasafiri wanaokaa uwanjani kabla hawajatoka. Tumeambiwa hapa katika taarifa ya waziri kwamba kuna mpango wa kuongeza vizimba, kuna mpango wa kuhakikisha kwamba mfumo wa kielektroniki wa uhamiaji unafanya kazi vizuri zaidi, au sasa wakati umefika washirikiane na wadau wetu hawa kuangalia mfumo bora zaidi ili wageni wasikae muda mrefu katika uwanja huu wanapowasili. Vile vile niwatake mamlaka ya mapato Tanzania nao waongeze bidii katika kuhakikisha shughuli zao zinakwenda kwa haraka kama inavyotakiwa. Watu wa afya walioko hapa pamoja na mabenki yanayotoa huduma hapa. Kwa upande wetu, upande wa serikali, lazima na sisi tufanye vyema zaidi ili tuendane na huduma zinazotolewa na wenzetu hawa waliotoka nje ya nchi.